Kuna watu wanakutawala bila kujua, na wakiondoka hao watu ndipo utaona Mungu akitokea kwako. Utatambuaje kwamba hao watu wanakuendesha, wanakutawala? Hauwezi kupost au kuongea baadhi ya vitu vingine vya kimungu kwa kuwahofia. Kwa hiyo hao watu maana yake wameshikilia maisha yako. Ndio maana Uzia alivyofariki, Isaya ndo akamuona Mungu. Ina maana kuna watu wanaweka kiwingu hapo. Una uhuru. Umekaa una, yani kama lisukule umekaa hapo hakuna wanachokusaidia. Umekaa tu hapo unawashabikia, unaogopa watafanya, ukiongea hivi au ukifanya hivi watafanya hivi na hivi. Ujua wamekufunga fikra zako, wanaziendesha. Na hamna wanachokufanyia. Wako tu hapo. Sasa wakiondoka utaona sasa uwepo Mungu anaanza kushughulika na mambo yako. Wamekaa hapo wamechukua nafasi ya Mungu, ndio maana unaogopa kuongea baadhi ya vitu, unaogopa kufanya maamuzi fulani. Kuna vitu haupost. Umewapa nafasi ya Mungu mwenyewe. Sasa wako hapo wamekushikilia hivi.